Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa hii ya leo bwana, inahusiana na maendeleo yaliyotokea kati ya ngoma ya Diamond Platnumz ambayo inafahamika kwa jina la Naanzaje ukilinganisha na mafanikio ya wimbo wa mtu mzima Harmonize Konde Boy, ngoma inayokwenda kwa jina la Teacher. Sasa kama unakumbuka vizuri ni kwamba wiki moja hivi iliyopita ni kwamba Harmonize Konde Boy aliachia ngoma yake inayokwenda kwa jina la Teacher, na ngoma hiyo tunajua kabisa kwamba ilipitia misukosuko mingi. Yani kwa kifupi ni kwamba Harmonize bwana katika safari yake ya mziki ameshapitia misukosuko mingi sana. Kama unakumbuka alivyojitoa tu WCB, alitoa ngoma inayofahamika kwa jina la Uno, na ngoma ile baadaye ikaja kuwa claimed na moja kati ya maproducer kutokea Kenya na ngoma ikatolewa YouTube, lakini akafight ikarudishwa na mambo yakaendelea sawa. Lakini pia vile vile hivi karibuni tokea achie ngoma yake hii hapa ambayo inakwenda kwa jina la Teacher bwana, ni kwamba tokea aitoe ni kwamba YouTube ilifeli katika swala zima la kuhesabu views na ikasababisha ngoma ikawa imeganda. Yani ilienda views waliofika 200 wakaganda kwa muda wa takriban lisali moja na nusu. Kwa hiyo ngoma ilipofikisha muda wa lisali moja na nusu, official video ya wimbo huo wa Teacher ilikuwa na views 220, kitu ambacho watu wengi sana walikuwa kama vile wakimzomea Harmonize, lakini kumbe sababu ilikuwa ni YouTube wenyewe, ile programming zilikuwa zimefeli katika swala zima la kuhesabu views accurately. Lakini ukiachana hilo baadaye ikaja ikagain momentum na ikazidi kukimbiza, na ndani ya lisali moja sorry na baadaye ni kwamba ghafla tu tukakuta kwamba ndani ya masaa 10 ngoma hiyo ya Harmonize Teacher ikawa tayari imeshafikisha 1 million views katika page ya Harmonize ya YouTube. Yani inamaanisha kwamba ndani ya masaa 10 tu ngoma ya Teacher ikawa imeshafikisha views milioni 1 huko YouTube. Lakini sasa kwa upande wa Diamond Platnumz tunafahamu kabisa kwamba ngoma yake yeye imepokelewa vizuri na YouTube, ile issue ambayo ilitokea kwa Harmonize ya kufaili kuhesabu haijatokea kwa mtu mzima Platinum Diamond. Na Diamond yeye ngoma yake bwana tokea tu alivyoitoa bwana, ilivyofikisha dakika 47 ikawa tayari ina views 115,000, and then ilipofikisha muda wa lisali moja ikawa na views 152,000. Sasa ukija sasa kwa upande wa pili huku kwa ilivyofikisha sasa tukawa tunasikilizia je, itafikisha views milioni 1 ndani ya muda gani, ambapo tukalinganisha na muda ambao Harmonize alivyofikisha views milioni 1. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba tunaweza kusema kwamba tu in short ni kwamba ngoma ya Teacher ya Harmonize bwana bado imekimbiza sana na imemkimbiza Diamond Platnumz, kwa sababu ukitazama ngoma ya Harmonize ilifikisha views milioni 1 ndani ya masaa 10, wakati ya Diamond Platnumz yenyewe ndani ya masaa 10 hayo hayo Diamond yeye ngoma yake ndo kwanza ina views 761,000. Kwa hiyo ina maana kwamba mtu mzima Harmonize Konde Boy bwana amemkimbiza Diamond Platnumz. Kwa hiyo ina maana kwamba ndani ya masaa 10 ngoma ya Teacher ilifikisha views milioni 1, na ndani ya masaa 10 ngoma ya Diamond imesuasua ndo kwanza ina views 761,000. Na watu walishaanza kunoti hiki kitu, wakawa wanadai kwamba ngoma ya Harmonize japokuwa ilianza taratibu, lakini baadaye ikagain momentum na ikaanza kukimbiza, na ngoma ya Diamond ilikuwa inaenda kwa spidi sana mwanzoni, and then baadaye watu wengi sana walishaanza kunoti kwamba views wameanza kwenda slow, yani baada ya watu kuiona wakaipuuzia kidogo, kwa hiyo views wameanza kwenda slow. Na ngoma hiyo bwana ambayo inakwenda kwa jina la Naanzaje kutoka kwake Diamond Platnumz ni kwamba mpaka sasa hivi hapa tumeitazama, kwa sababu wakati huo ina views 700,000, wakati huo ina views 761,000 ndani ya hayo masaa 10 ilikuwa namba 3 on trending. Na kwa sasa hivi bwana ngoma hiyo ina masaa takriban 23 ndio imefikisha views milioni 1,200,000. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho kimehappen, na watu wengi sana wametoa maoni yao kuhusiana na hiyo issue, na hata mmoja kati ya wadau wakubwa tu wa mziki hapa Bongo, na pia vile vile amekuwa kama vile ni mtu ambaye anapenda sana kukosoa vitu ambavyo vinatokea kwa Diamond, na anapenda sana kusifia baadhi ya vitu ambavyo vina happen kwa mtu mzima Harmonize Konde Boy. Ni kwamba huyu ni Karima Story amesema kwamba bwana muiteni Baba Levo mwambie kwamba akubali tu kwamba msanii mkubwa kwa sasa ni Harmonize na tunaongoza kila kitu. So hayo alikuwa ni maoni ya Kari Mastori. Baba Levo of course akaja afu akaandika kwamba mbona mmeficha trendi bwana, hiyo ni fake views. Amekuja kumjibu hapo Karima Story. Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Bonboy TZ official amesema kwamba kwa hiyo wewe na akili yako unaposti nyimbo ya roboti hiyo. Kweli mmejitetea tu mzani tumesahau show ili tuweze kusahau show yenu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Jolly Boy 23 amesema kwamba bwana, views milioni kwenye show watu 30. Kuna mtu hapa anaitwa Afya Mahiri amesema kwamba bwana, msanii mkali hathibitishwi na views my dear. Kuna mtu hapa anaitwa Vichekesho underscore TZ amesema kwamba bwana, attitude ilikuwaje? Nao nenda kaitazame by Coco ina views wangapi, attitude ina views wangapi? By Coco views milioni 23 na attitude views milioni 10. Huyu hapa anaitwa Magu Shanei amesema kwamba bwana, nyimbo ikifikisha views milioni 2 kwa siku moja alafu milioni 3 ikafikisha baada ya kutimia wiki. Alafu akacheka sana. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Profit underscore Manga amesema kwamba bwana, jipe wiki uje uangalie itakuwa na watu wangapi kama sio roboti. Watu wengi sana wamekuja ku comment. Kuna huyu hapa anajiita Kigogo underscore 2014 amesema kwamba Bongo ndio maana wanawaua na matunzo na matozo na luku, maana hamtulii nyie, mnadili na vitu simple sana. So maoni ni mengi sana kuhusiana na hiyo issue, maana naona kama vile watu wengi sana wameguswa na hiyo situation. Kama huyu hapa anaitwa Mr Positive 77 amekuja ameandika kidogo maneno kutoka kwenye Biblia, amesema bwana, Warumi 15:13, basi Mungu wa tumaini na awajaze nyinyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu na Roho Mtakatifu. Yeye amekuja kuandika hivyo. So kwa mtu ambaye ameelewa alikuwa anamaanisha nini hapo, hebu tuwekee comment hapo tuelewe na sisi ambao hatuna elimu kubwa sana ya Biblia. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Eli Bless 1077 amesema bwana, punguza sifa na wewe, mtu mwenyewe yuko USA anachezea watu mdundiko hata hawaelewi. Watu hao wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation nzima ambayo imetokea baada ya wimbo wa Harmonize kuonekana kama vile umekuwa umemkimbiza kidogo Diamond, kwa sababu ukizingatia ni kwamba ngoma ya Diamond imefikisha views milioni, ngoma ya Harmonize imefikisha views milioni 1 ndani ya masaa 10, wakati huku kwa Diamond ndani ya masaa 10 ndo kwanza ina views 761,000. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha basi unazidi kuwa karibu na channel yetu. Kama hujafanya hivyo basi hakikisha unafanya hivyo, una subscribe, una like na kushare kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata update zaidi kwa kila tunapoweka update mpya katika channel yetu hii hapa ya Drama TZ. That's it, your boy is out.